A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhar al-Maknun li fadilati Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullahu ta'ala, na tukiwa ni ukurasa wa 38, tukiendelea kufafanua Sheikh akielezea beti ya 28 katika ukurasa wetu huo wa 38, ambapo Sheikh anasema wajalu balaghata alkalami tibaqahu limuqtada almaqami, ambayo tumeelezea katika kipindi kilichopita. Sheikh alikuwa akiendelea kufafanua, walam yatakallam almusannifu, na wala hakuzungumza mtunzi wa kitabu, ala albalaghati fil mutakallim, kuhusiana juu ya balagha kwa mzungumzaji, kwa sababu kuna balaghatul kalam na kuna balaghatul mutakallim. Lazima ufahamu kuna balaghatul kalam na kuna balaghatul mutakallim. Shekhe katika ubeti wake amesema wajalu balaghata alkalami, hakusema balagha fil mutakallim. Shekhe anasema walam yatakallam, na wala hakuzungumza almusannif, mtunzi katika matni hiyo, ala albalagha, juu ya balagha fil mutakallim, kwa mzungumzaji, lililmi biha, kwa kulijua hilo, min alfasaha, linatokana pia na fasaha, fihi, ndani yake. Fahia malaka, na jambo hilo ni kipaji au ni uwezo, yuktadaru biha, huwezwa kupitia uwezo huo wa malaka hiyo, kipaji hicho huwezekana, yani yuktadaru biha, huwezekana kupitia kipaji hicho, ala taalifi kalami balighi, juu ya utunzi wa maneno yaliyo fasaha. Faulima, basi hujulikanwa na hutambulikana na hufahamika, mimma dhukira, katika yale yaliyotajwa, fi haddi albalagha, katika ule upeo wa balagha, anna kulla balighin kalaman kana au mutakallima fasihun, kwamba kila balagha, yani kila cha balagha tunachoelezea upande wa maneno au mzungumzaji, ndio akasema anna kulla balighin kalaman kana au mutakallima, kila tunapoelezea balighi, balagha kwa maana iwe ni maneno au ni mzungumzaji, fasihun, tunasema ni fasaha, yani balighi katika maneno, balighi katika mutakallim, tunasema ni fasaha. Kwa sababu ya nini? Mtu akisha kuwa balighi hapo hapo tunasema huyo ni fasaha. Yani mtu akiwa balighi tunasema huyo ni fasaha, kwa sababu kunawezekana ukawa ni fasaha lakini usiwe balighi. Unawezekana ukawa ni fasaha lakini usiwe balighi. Sheikh anasema lijali alfasaha, kwa kujalia ule ufasaha, shartan, ni sharti lil balagha, ni sharti ya nini? Ya balagha. Kwa Sheikh akasema walaisa kullu fasihin baligha kalaman kana au mutakallima. Kwa hiyo sio kila fasih mtu labda fasaha au maneno kuwa fasaha ni baligha. Mtu kuwa balagha, mwenye balagha ana kipawa hicho, au maneno kuwa ni midhali ni fasaha, eti kwamba ndio yakawa imesimama katika nafasi ya kuwa maneno haya imesimama kibalagha. Hapana, awe ni mzungumzaji au maneno, kwa sababu inaweza ukoa maneno ni fasaha lakini akawa sio balighi. Lianna alfasiha, kwa sababu ufasaha kad yara, unaweza ukabaki tupu anil mutabaka, kama haukuendana na mutabaka, hali halisi. Kwa sababu ukisema mfano Zaidu najih, Zaidi kafaulu, haya maneno yenyewe ni fasaha, lakini kama hayakuendana na kweli Zaidi akafaulu, kufaulu kwa Zaidi hayana kazi. Maneno yenyewe yanakuwa ni fasaha, yameenda vizuri, yamepangika, hayana shida, lakini kama hayakuwarandana na mutabaka tayari sio balighi. Kwa sababu balighi ni kwamba alkalam, yale maneno yale limuqtada alhal, mutabaqatu alkalami limuqtada alhal, yani maneno yaendane na hali halisi. Mfano tunaweza tukatoa maneno ni fasaha lakini sio balighi. Huko harusini ukazungumzia habari za kilio, yale maneno kama maneno yale yale maneno yazungumza kuhusu aya za kifo, masuala ya kaburini na nini, yale maneno ni fasaha, lakini kwa sababu hajaendana na muktadha alhali, na hali ya pale, tunasema haya maneno sio balighi. Kwa maneno yanaweza kuwa mazuri, na hili ni tatizo la watu wengi. Anaweza kuwa labda yuko katika shughuli labda inahusiana na ndoa, lakini akaleta maswala ya kuzungumza mambo mengine ya kitu kingine kabisa haihusiani na ndoa pale. Sasa tunasema hayo maneno yasema ni fasihi, inaweza kuwa ni fasaha kabisa, lakini kwa sababu umekuja kuyazungumza mahala sipo, basi haya sio imetoka katika ubalagha, sio balighi, sio maneno yaliyo katika balagha. Balagha ni nini? Ni kurandana maneno, muktadha alhal, mutabaqatu alkalami li muktadha alhal, yani ni maneno yaendane na hali halisi. Kwa maneno yanaweza kuwa ni fasaha lakini yasiwi balighi. Ndio Sheikh anachokisema, lianna alfasiha, kwa sababu fasaha qad ya'ra, unaweza ukabaki hauna nguo, umebaki uchi. Kwa nini? Anil mutabaqa, kuto kurandana, kutabikiana na hali kama taqaddama, kama maelezo yalivyotangulia. Kwa maneno yanaweza kuwa ni fasaha lakini yakawa sio balighi. Kwa ndio Sheikh anasema hapo kwamba faulima mimma dhukira, kwani kumetambulikanwa, kumejulikana katika yale yaliyotajwa fi haddi albalagha, katika had, yani ile upeo wa balagha, anna kulla balighin kalaman kana au mutakallima fasih, kwamba kila balagha, yani iwe ni maneno au mzungumzaji, basi anawekwa katika daraja ya ufasaha. Kwa nini? Lijali fasaha, kwa kujalia ufasaha sharta lilbalagha, kwamba ni sharti ya balagha. Ndio Sheikh akasema walaisa kullu fasihin baligha, lakini sio kila aliyofasaha ni baligha, yani ni mtu anaweka maneno mahala pake, ndio maana yake. Kalaman kana au mutakallima, yawe ni maneno au mzungumzaji. Maneno yanaweza kuwa ni fasaha kabisa au mzungumzaji ni fasaha, lakini akakosea pa kuyaweka maneno, akaenda kuweka mahala sipo. Lianna alfasiha, kwa sababu ufasaha kad yara, unaweza ukabaki bila nguo. Ukabaki bila nguo. Nimeona nirudie lisomo kwa sababu ya ufafanuzi, kuna watu wameniuliza, nimelirudia kwa sababu ya kutoa maelezo ili tuelewe vizuri. Nimelirudia kwa ajili hiyo. Anasema anil mutabaqa, kwa kuto kutabakiana na hali ya mazingira kama takadama. Kwa hiyo Sheikh akaendelea akasema pia walibalaghati alkalami tarafani, balagha ina ncha mbili, Yani balagha kimaneno ina ncha mbili. Kuna balaghatul kalami a'la unaweka kichwani, kuna balaghatul kalami a'la na kuna balaghatul kalam asfal. Kwa kuna balagha ya maneno ya juu na kuna balagha ya maneno ya chini, unazingatia hapo. Kwa kuulizwa balagha, upande wa balaghatul kalam kuna tarfain, kuna ncha mbili, kuna balaghatul kalami al-a'la na kuna balaghatul kalam al-asfal. Lazima haya uyajue, hakuna namna, lazima uyatafute namna ufahamu. Haya, balaghatul kalam a'la inakuwaje? Anasema shekhe, wa huwa ma yaqrubu min haddi al-ijaz, ni yale maneno mtu anakuwa nayo yanamfikisha katika upeo wa kuto kuigika, watu wengine wakashindwa kumuiga kwa ufasaha wake. Na hapa amesema yakrubu kwa maana haijafikia ile hadi ya Qur'ani, imekaribia kule. Yani kuna watu wanakuwa fasaha zaidi, lakini hawajafikia katika kiwango cha Qur'ani. Tunaweza kuchukulia kama vile maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani imeenda katika daraja ya juu, lakini haijafikia daraja ya Qur'ani. Kwa anasema wa huwa, nayo hiyo balaghatu alkalami al'a, nayo an yartafia alkalam, ni yanyanyuke maneno yanyanyuke juu, fi balaghatihi, katika ufasaha wake, ubalagha wake, yani kuweka maneno mahala pake kwa kuchunga kila kitu. Kama tumevyosema balagha ni mutabaqatul kalami li muqtada alhali, yani ni maneno ya randani na hali halisi. Ila an yakhruja an tawqi albashari, mpaka yakafikia yakatoka nje ya uwezo wa viumbe wanadamu, wakawa hawawezi kuiga maneno kama yale. Wayujizuhum, na ikafikia wakati wao wakashindwa kupitia maneno yale, yakawashinda wale viumbe, an muaradatihi, kuyapinga, kuyafanyia ukinzani, wakashindwa. Wa khassa albashara, hasa hasa viumbe, liannahum aqwa asnafu almakhluqina, kwani wao ni wenye nguvu zaidi katika zile sampuli za viumbe. Ala dhalika, katika hilo. Fa idha ajazu, watapokuwa wanadamu wameshindwa, faghairuhum aula, wengine kushindwa ni katika babul aula zaidi. Au liannahu, au kwa vile lam yujad muanidu illa minhum, yani hakupatikana mpinzani isipokuwa ni katika hao viumbe, itakuwa pia kwa maana hiyo. Alafu kuna balaghatul kalamul asfal, yani balagha ya maneno iliyoshuka chini, daraja yake ni ya chini sana, mpaka ikaenda kufananishwa na wanyama. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, inna ankaral aswati la sautul hamir, na shaka hivyo katika surati Luqman. Yani kuna sauti za watu zimeenda zimefananishwa na punda sasa, yani zimetoka katika ufasaha zimeshuka paka katika kufananishwa na punda. Inna ankara al-aswati la sautu al-hamir, kuonyesha kuna watu ambao sauti zao zimetoka katika ufasaha, akisema na koroma tu hata eleweki. Kwa anasema wa huwa ma, nayo ni maneno ambayo idha ghuyira al-kalamu, pale yanapobadilishwa maneno anhu, kutoka katika daraja ile, ila madunahu, mpaka kwenda katika ile yaliyo ya chini zaidi, ai kwa maana ila martabati hiya adna minhu, yaliyo daraja kwenda katika daraja iliyo zaidi ya chini zaidi kuliko yale. Iltahaqa, yakaenda kukutana bi aswati alhayawanat, na masauti ya wanyama. Wa in kana sahiha al-i'rab, japo inda albulagha, yani inaweza kuwa japo ni sahihi, irabu zake zimekaa sawa na nini, lakini ikawa sio maneno baligh. Ndio akasema bi aswati alhayawanat, kwa kwenda kule sasa kaenda kufananishwa na wanyama, katika vile babughau ni fasihi lakini laisa baligh. Ukisoma katika Al-Kafi fi Balagha umeeleza eleza mwanzo katika Alfasaha pale, ukisoma Al-Kafi fi Balagha utaona umechambua kwa urefu sana somo hili. Haya, kwa anasema wa baina tarfaini, Na baina ya hizi ncha mbili, ncha mbili tunazungumzia nini? Tunazungumzia balaghatul kalami al-a'la na balaghatul kalami al-asfal. Ndio asema baina tarfaini, baina ya hizi ncha mbili, maratibu kathira, kuna daraja nyingi sana. Baadhuha a'la min ba'd, baadhi yake inakuwa ni juu kuliko nyingine, bihasabi tofauti almaqamati, kulingana na tofauti ya nafasi na mazingira, wa riayati litibarati, na kuzingatia na kuheshimu yale maelezo na mazingatio mbalimbali. Wayatbauha, na inafatiwa jambo hilo, ujuhi al-ukhra, na njia zinginezo, ghairu mutabaqati wal fasaha, sio zenye kutabakiana na wala si fasaha, lakini turithul kalami husna, huyapelekea maneno yawe ni mazuri. Turithul kalama husna, hupelekea maneno kuwa ni mazuri, kwa maana kuyarithisha maneno yawe ni mazuri. Wa hiya anwai albadii, nayo ni katika aina ya ilmu albadii kama tutavyokuja kuona hapo inshallah. Nadhani walioniuliza ku maswali katika kulirudia somo hilo, inshallah nadhani litakuwa nimelirudia, na kama pia kuna sehemu haijaeleweka mtu asisite tena kuuliza, tutarudia tena inshallah, kwa sababu elimu ni kusoma kuelewa, sio kusoma kumaliza kitabu bila kuelewa insha Allah taala.